Chama cha wazazi nchini kimewashtumu wanaopinga mtaala wa CBC na kusema kwamba taasisi ya mtaala nchini pamoja na wizara ya elimu ilihusisha wote kabla ya kuanzisha mtaala mpya. Aidha, wazazi hao wanasema kuwa baadhi ya malalamishi yanayotolewa sio ya kweli, huku wakitaka kujumuishwa kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani kusitisha utekelezwaji wa CBC. Mwenyekiti wa chama hicho Nicholas Maiyo anasema mtaala huo unawapa wanafunzi nafasi ya kutambua vipaji vyao mapema na kukuza ubunifu. Kumekuwa na tetesi kuhusiana na mtaala huo huku baadhi ya wazazi wakilalamikia ugumu wa utekelezwaji wake.
We are the representatives of over 10 million parents of this country who have taken their children to public schools, and we have not spoken. We have not taken the government to court. So we want to state our case to you and the media that we will join the case to state exactly our cause as parents representing public schools.